Kipolomondo, mzee hatari, anaharibu jamii. Mtaani kumecha, jua linawaka, kuna mzee mmoja tabia zimechoka.
Afu mzee unanitafuta nini kwenye maisha yangu wewe? Mbona tunafuatiliana? Ah.
Mama Neema, naona upo. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, nilikuahidi na nikakwambia kwamba vita yangu mimi haikauki. Hmm? Mama Neema, ulichokifanya wewe ni kucheza na sharubu za simba na ukajidanganya kwamba huyu ni simba wa kufugwa, lakini ukasahau kwamba hata simba wa kufugwa hawezi kuwa paka. Atarudi kwenye uhalisia wake, yeye ni simba. Hmm? Sasa niko hapa kwa ajili ya kupata malipo yangu juu ya ile dhambi ulionitendea siku ile. Mama Neema, ulinipiga. Ulifanya kosa kubwa sana kunipiga, lakini vita yangu mimi nina uwezo wa kuipigana mara mbili. Nina uwezo wa kupiga vita gizani na kupiga katika uhalisia. Nina vita ya kiroho na vita ya nyama, lakini zote mimi ni mpambanaji mzuri tu. Ile siku umeniponda na nyanya ukanichafua. Tazama Mama Neema, mimi sina mke. Hivi unadhani kwa jinsi unavyoniona kwamba mimi nina uwezo wa kwenda kufua nguo mimi peke yangu? Hapana. Mama Neema, unapaswa unifurie.
We mzee una akili wewe kweli? Mimi nikakufulia wewe? Yaani visa uanze wewe, mimi nikakufulia mimi mkeo? Hii?
Mama Neema, tunahitaji tupate mwafaka sasa juu ya hili jambo. Nimekuja na mambo mawili. Chagua moja. Nikuokotee mawe au nikuokotee mchanga. Machaguo yote yapo mikononi mwako.
We mzee, si useme kama hela nikupe, tusitishane bana.
We mtoto, hebu toka hapo njiani.
Sitaki.
Yaani singefunga breki hapo, unajua ningekuumiza leo. Eh? Alafu hii njia vinapita vyombo vya mafuta, eh? Unaweza ukaumia hapo ukakanyagwa ukafa hapo.
Hata na mimi mwenyewe nimepaka mafuta. Kama ungekuwa na haraka ungepita jana.
Kumbe ndo una kiburi hivyo. Alafu nashangaa huu ni muda wa shule kabisa. Unaona? Yaani muda bado muda wa shule kabisa huu. Wewe huko hapo njiani umekaa, umetulia, umerelax, eh? Kwani wewe huendi shule wewe?
Aisee, mambo ya masomo sio vitu vyangu. Sasa sikiliza nikwambie, kuna watu wamesoma tangu mwaka wa machungwa, lakini mpaka leo hawana hata mia ya kununua machungwa. Ila sasa unazingua na hizo nguo zako za kachumbari.
Hata kama mimi sio mzazi wako, ila nataka nishirikiane na jamaa mmoja huwa anaimba kwamba mtoto wa mwenzio muone, yani ni kama mtoto wako. Nikishirikiana na huyo jamaa ili mimi nichukue sheria zangu mwenyewe, sawa? Niende pale kituo cha polisi, nichukue maaskari, nije nyumbani kwenu, tumkamate huyo baba yako na mama yako ambao wanakuzuia wewe kutokwenda shule mpaka sasa. Huko hapa njiani unakaa kaa tu, huna kazi.
Walisema mtoto wa mwenzio, lakini hawakusema mtoto.
Toka njiani. Eti baba tena. Kwanza mimi sina baba ambaye kusoma. We, toka njiani hapa.
Mtoto anapotea, tabia zake ni laana.
Siku nyingine usije ukarudia hiyo michezo. Nitakupiga. Mimi huwa napiga watoto. Aha. Kaa hapa.
Ndiyo nguzo ya jamii. Anajifanya mjuvi, kumbe ni jalonta. Anawadanganya wadogo, anapanda mbegu ya shari. Jamii inalia, uongozi unahangaika. Kiporo hataki kubadilika, anazidi kupotosha. Huyu ni adui anayefunika nuru ya kesho. Simameni imara, tusikubali huu upuzi. Macho juu, masikio wazi, Kiporomondo hawezi kutushinda. Elimu na malezi ndiyo silaha yetu. Tumlinde mtoto, tumzuie huyu mzee. Maadili yaheshimiwe, jamii ipone.
Wewe ndio unanifanya niamini kwamba sio kila mzee ana akili timamu. Kumbe kuna wajinga nao wamezeeka. Yaani wewe mzee ni wa kumzuia mtoto asiende shule, halafu unamwambia washawishi watoto wenzake wasiende shule. We mzee, tukikuchekea jamii itaharibika kwa sababu yako.
We babu vipi, mbona unataka kunisababishia ajali? Kwani wewe hujui ni hatari kuruka kwenye pikipiki ikiwa kwenye mwendo? Acha habari zako bwana.
We mtoto, wewe unajua sheria eh? Sawa, sasa kuna sisi ambao huwa tunaishi kinyume na hiyo sheria ambayo wewe unaijua, na sisi ndio waanzilishi wa misamiati. Basi sisi hao hao tuna uwezo pia wa kuipindua hiyo misamiati. Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na walimwengu, ndivyo wengi kabisa wanavyojua. Lakini sasa kwangu mimi iko tofauti. Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na mzee Kiporomondo.
Nimefuata hii riziki yangu kwa sababu Mungu kaniteremshia hii riziki yangu. Yaani singeifuata hii tu. Ha? Leo ningelala njaa huko nyumbani. Yaani singefuata tu hii riziki yangu. Hata shetani tu angenizomea. Maana unajua mashetani wao wana tabia fulani. Wewe ukilala njaa tu, shetani unakuta yeye anacheza na dirisha lako yuko hivi tu. Sasa na mimi sitaki kuchekwa na shetani.
Exactly, ndivyo ilivyo. Sasa wewe naona unasogea taratibu kuanza kucheza na sharubu za simba. Sasa wewe nitakachokifanya nitakuonesha ni jinsi gani unavyochezwa mchezo wa kugoboa goboa.
Hilo chungwa lina thamani gani kushinda uhai wetu mimi na wewe? Hivi lengo kweli ni chungwa au kuna nia nyingine unataka uifanye hapa? Kwa sababu chungwa lenyewe mimi naona ni bovu. Oa mjomba, mimi na familia ujue, usichukulie poa. Nimekumind sana ujue hapa. Kaa tuondoke.
Kaka, hivi wewe unasemea chungwa au chongwa? Kaka, hili ni chungwa kaka. Kaka, hata kama limengaa tu hapa hili ni chungwa. Eh? Yaani pera linataka kunitoa uhai. Sembuse hili chungwa. Kaka, hili ni chungwa sio chongwa. Unaona? Mimi kwenye chungwa naweza nikaruka treni kaka. Na kuomba kuwa mpole kwa sababu tuna afya njema, hatujapata ajali, na tushapata riziki yetu chungwa. Eh?
Sasa hapo wasiwasi iko wapi?
Sasa ile siku kile nilichokifanya pale nyumbani kwenu ilikuwa ni sehemu ndogo sana niliyotaka niwaoneshe at least akili ziwakae sawa. Sasa naona wewe unaanza kuvuka mipaka, unataka igeuke iwe minyao. Sasa basi nitakuonesha ni jinsi gani ninavyochezwa goboa goboa.
Mimi siwezi kukubali. Nitahakikisha jamii inakuchukulia hatua.
Wewe nikikutazama na kuona kama sisimizi ndani ya kundi la tembo. Jichanganye.
Hii ni riziki yangu. Kama unakataa mimi nisichukue hii riziki yangu, mbona wewe una chombo cha moto na unapita barabarani kila siku kusaka riziki, na wewe si uache. Alafu samahani kidogo. Miaka 5 mbele nataka na mimi niwe bodaboda na nishanunua tairi ya pikipiki na vifaa vingine. Haka ni kanini? Maana na kenyewe naona kama ni kamuhimu kweli kwenye pikipiki yangu. Kamelia.
Kwa mjomba ujue mimi naenda na muda bwana. Una waiting charge ya kunilipa mimi muda huu unaonipotezea hapa. Unajua kwa bosi mimi napeleka shilingi ngapi? Familia yangu inakula nini? Na nazidi kupoteza muda hapa. Niwapigie simu bodaboda wenzangu niwaambie kwa nataka kuniibia pikipiki.
Tuondoke.
Kaa twende hapa.
Kaka, nimeokota chungwa. Samahani sana mzee wangu. Japokuwa mzee wangu sio bodaboda, ila nimekupa cheo kama mzee wangu. Vipi mzee wangu, uwezi ukang'ata hapa kwenye hili chungwa tukamalizana kwenye nauli? Using'ate huku, maana huku napahitaji usiku ni mwendo wa... Kwa hiyo unang'ata hapa tu.
We mpumbavu nini mjomba? Wewe unahisi niking'ata ile chungwa chafu lililooza ndo samani ya kutoka Kibondo mpaka hapa? Wewe unanichukuliaje mwanangu? Nikuvue hivyo viatu eh? Oa nitakuvua hivyo viatu, nitakuvua viatu na nguo hizo uondoke uchi hapa. Oa mimi sichekeshi.
Njia nyingine ya kupata nauli kwa haraka. Njia zipo nyingi za kupata nauli kwa haraka, ila njia nyingine ni hii hapa.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba. Sasa hebu mteremshe huyu binti alafu nipakie mimi, maana kuna sehemu nawahi mara moja.
Utaratibu wetu hauko hivyo mzee wangu. Ukimpakia mteja unatakiwa umpeleke sehemu husika. Kama kuna mteja mwingine unamrudia huyo mteja mwingine, unampeleka sehemu anayotaka kwenda. Kama utakuwa una haraka basi unaweza kuchukua pikipiki nyingine ili kuokoa muda wako mzee wangu.
Nasema hivi, mteremshe huyu binti alafu nipakie mimi kwa sababu kuna sehemu nawahi mara moja. Alafu wewe inaonekana kabisa umeanza kuisahau kauli mbiu yangu eh.
We kaka, tuondoke, nachelewa mimi nawahi gari, nitakuta gari ishaondoka.
Hapo ndipo mnafeli mabodaboda. Yaani mkipakia wanawake tu, sisi wanaume mnatuona kama uyoga. Imeniuma, goodbye.
We mzee, si uchukue pikipiki nyingine upande, kwani lazima upande hii hapa? We kaka, tuondoke bana, mimi nawahi.
Babu, huyu tusimcheleweshe, tumfundishe kugoboa goboa.
Haswa huyu anapaswa goboe kweli kabisa.
We mzee vipi, mbona unafagia nyumbani kwangu?
Mimi sioni kama ni kosa. Kwa sababu kwenye nchi yetu kuna utaratibu. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wananchi wote tunatakiwa tufanye usafi. Hivyo basi Mheshimiwa Rais alitangaza usafi ni kwa ajili ya nchi nzima. Sasa kosa langu liko wapi mimi nikifanya usafi nyumbani kwako?
Jumamosi ya usafi? Wewe umepita nyumba ngapi mpaka uje kufagia kwangu mimi? Alafu mbona nilikuacha kule wewe njiani kule? Huko umefikaje fikaje?
Mimi kufagia nyumbani kwako si kama mimi ni mzalendo sana, kwamba huenda labda ni utaratibu wa kufagia kila nyumba, hapana. Ila hilo sio la muhimu sana. Zaidi zaidi wewe chukua nguo uvae. Na siwezi kuendelea kuongea na mtu ambaye yupo uchi.
Inawezekanaje? Mbona mimi nilivaa nguo mimi zote?